Karibu kwenye simulizi yetu hii mpya. Hii ni chombezo ya mapenzi inayomhusu kijana Kenny. Kwa hivyo kama wewe ni mpenzi wa chombezo na simulizi zenye kuhusu mapenzi zaidi, basi hii ni moja kati ya simulizi ambazo zitakufaa sana. Kijana Kenny ni nani na amepitia nini? Yote utayafahamu kwenye chombezo hii yenye kufundisha na yenye kusisimua kwa pande mbalimbali, ikiwemo kiimani, kimaisha na kuburudisha. Karibu kwenye simulizi hii ya Utamu wa Kitumbua. Mwandishi wa simulizi hii ni Charles TZ na msimuliaji wako ni mimi Joe. Nilivyomaliza elimu yangu ya sekondari, nilikuwa na furaha sana ya kurejea nyumbani kuonana na wazazi wangu kutokana na kutoonana nao kwa miaka 5. Nilikuwa nasoma St. Lucas Seminary iliyopo nchini Rwanda. Kutokana na wimbi kubwa la umasikini uliokuwepo kwenye familia yetu, nilipata msaada wa kusomeshwa na shirika la St Vincent, na ndiyo ikawa sababu iliyonifanya nisionane na wazazi wangu kwa kipindi kirefu. Hata ilipofika wakati wa likizo, nililazimika kubaki shirikani nikisaidia kazi na kuendelea kulelewa huku nikiandaliwa ili nije kuwa padri. Kusema ukweli, nilikuwa siwajui wasichana na hata nikikutana nao nilionea aibu sana. Nilikuwa nawakimbia kwa aibu, hata wakiniita basi nilizuga niko bize sana. Mpaka ikafika hatua wakaanza kuniita dume suruali. Ikazoeleka hivyo, kila kutana na mimi wananiita dume suruali. Tena wengine walidiriki hata kunitusi na kuniita majina ya kejeli. Sikulipenda sana hili jina, lakini ilinibidi kulizoea tu kutokana na mazingira. Licha hayo yote, ilikuwa ipiti siku bila kupokea barua 2 au 3 kutoka kwa wasichana wakinitaka kimapenzi. Sikuweka akilini sana, nilikuwa bize na masomo. Lakini kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Siku ya mwisho nilimaliza vizuri masomo yangu na kurudi shirikani kwa ajili ya kujiandaa kurejea Tanzania. Nilipofika shirikani nilikutana na rafiki yangu Jose. Tulisalimiana maana yeye anasoma shule nyingine na mimi nasoma shule nyingine. Tulikuwa bado tunapiga story mbili tatu huku tukiwa tunaelekea kwenye chumba changu. Tulipishana na kijana mmoja lakini hakutusalimia. Alitupita tu. Nilipomuuliza Jose, nani huyu, mbona simfahamu? Akanijibu, huyu jamaa mgeni anaitwa Dani, lakini mambo yake kama ya kike, mimi mwenyewe bado sijamuelewa, maana ana sauti ya kike balaa. Nikamwambia sawa, achana naye. Sikumweka akilini sana Jose, maana kazoea kulopoka lopoka. Hamna jambo utakalomuuliza akakosa jibu la kukupa. Tukafika mpaka chumbani kwangu, nikaweka mabegi. Jose akaniacha akasema anaenda mpirani maana leo kuna mechi. Nikamwambia baadaye, acha niende kwa mlezi nikachukue tiketi yangu, kesho naenda nyumbani. Wakati natoka kwenye corridor nikamwona yule kijana yule tuliyepishana naye muda ule anakuja kwa mbali. Nikasema acha nijaribu kumsalimia nione itakuwaje. Tulipokaribiana nikamwanza mambo, akanijibu poa. Nikajikuta nashindwa hata kuendelea kuongea, maana sauti niliyoisikia ilipenya moja kwa moja kwenye masikio yangu mpaka kwenye moyo. Ilikuwa ni sauti ya kike tena nyororo, yani sijawahi sikia sauti tamu kama ile. Ikabidi niinue uso ili nimtazame vizuri. La haula, jamani, mtoto kaumbika ile mbaya. Nikajisemea kimoyomoyo, nikajikuta naanza kumtamani, nikashikwa na kigugumizi. Basi poa, mida, acha nifike kwa mlezi mara moja, nitakucheki. Akatikisa kichwa akaondoka. Haikuishia hapo, nilimsindikiza kwa macho mpaka alipoingia kwenye chumba chake ambacho kipo jirani na changu. Nikajikuta na tabasamu huku moyoni nikijisemea lazima nimchunguze nijue ni kitu gani kinamfanya aongee sauti ya kike tena nzuri namna ile. Maana pale hosteli haruhusiwi mwanamke yote kuingia pale, maana ukaguzi wa pale sio wa kitoto. Ukifika tu mlangoni unavua nguo unakaguliwa ndio unaingia ndani. Basi nikafika kwa mlezi tukasalimiana, akanipa tiketi, akaniambia kesho saa 11:30 alfajiri unatakiwa airport. Kwa hiyo jiandae, agana na rafiki zako, kesho alfajiri nitakuja kukupitia, ujiandae. Nikaitikia kwa kichwa, maana katika maisha yangu sikuwahi kupanda ndege hata siku moja. Yaani kwangu ilikuwa ni bonge la surprise. Hata maelezo aliyokuwa ananipa siku hiyo sikuyasikia kabisa. Nilikuwa nawaza kupanda ndege tu. Alinisihi sana nikifika nyumbani niwe nahudhuria sana kanisani ili nijiepushe na vishawishi vya shetani nikiwa nangojea matokeo yangu. Baada ya kuongea na mlezi nikapitia uwanjani kutazama mpira, lakini lengo lilikuwa kumtafuta Dani. Nilipepesa macho yangu huku na kule kumwangalia Dani kama yupo.
Sikufanikiwa kumuona, nikaona bora niende nikamcheki chumbani kwake aje tupige pige story, maana nilishavutika na sauti yake na sura yake. Nikafika mpaka mlangoni kwake, nikabisha hodi, nikaona kimya. Nikaona bora niingie kumwangalia. Sikumuona huku nikiwa naita Dani, Dani, kimya. Nikasikia maji yanamwagika bafuni, nikasogea karibu na mlango wa bafu, nikaita Dani, akaitikia akaniambia, "Nisubiri namalizia kuoga." Nikamwambia poa na kusubiria nje. Wakati najiandaa kutoka nje, nikashangaa kuona chupi na sidiria kwenye kona ya kitanda chake. Nilibaki najiuliza maswali, lakini sikupata majibu. Vimefikaje hivi vitu? Kavipataje? Kwani yeye ni msichana? Na kama ni msichana kafata nini hapa hosteli? Nilijiuliza maswali ambayo nilikosa majibu yake. Nikapiga zangu hatua haraka haraka nikatoka zangu nje. Muda ulienda sana, nikapita moja kwa moja hadi mesini ili nipate chakula cha jioni. Ile nafika tu nikamkuta Jose kashafika anapiga msosi kama kawaida yake. Kwenye msosi achezagi mbali. Yaani mpaka tulimpa jina tunamuita namba 10 ya kula. Nikampa hai akaniuliza, "Vipi, nimekuona unatokea chumbani kwa Dani, salama kweli?" Maana alikatisha maneno, maana Dani alifika pale tulipokaa. Tukakatisha story na mimi nikatumia nafasi ile ile kuaga. Nikawaambia kesho najiachia zangu nyumbani, msijali. Nitakuwa nawatembelea kila mwezi. Dani alionekana kusikitika sana. Dani alionekana kusikitika sana kuliko Jose niliyekuwa naishi naye miaka 5. "Jamani, kwa nini usingekaa nasi hata wiki mbili alafu ndio uondoke?" Aliongea kwa kudeka. Mimi na Jose tukabaki tunamtumbulia macho, maana alitudatisha kwa sauti yake nzuri iliyojaa lafudhi ya Kirwanda. Maongezi yetu yalikatishwa na kengele ya kanisani kwa ajili ya sala ya jioni. Tuliinuka haraka na kuwahi kanisani. Tulivyomaliza kusali, kila mtu alielekea chumbani kwake, maana sheria ya pale tukitoka kanisani hauruhusiwi kuzungumza na mtu yeyote yule. Iliniuma sana, maana nilitamani nizungumze na Dani mambo mawili matatu. Nikafika chumbani kwangu, nikahakikisha kila kitu changu kipo sawa, ila cha ajabu naangalia tiketi sioni. Kawaida yangu sikurupuki, nikatuliza akili yangu na kuvuta kumbukumbu ya matukio yote. Nikakumbuka nilivyoingia chumbani kwa Dani, nilikaa kwenye kitanda, bila shaka itakuwa nimeiacha pale. Sasa itakuwaje? Je, mlinzi akiniona nimefuata nini usiku kwenye chumba cha mwanaume mwenzangu? Nikajipiga moyo konde, nikasema liwalo na liwe, acha niende. Nikatoka haraka nikaanza kupiga hatua kuelekea chumba cha Dani. Ile nafika tu karibu na mlango wa Dani, nilishtushwa na sauti ya ajabu iliyokuwa inatoka ndani. Ah, osh, ah, ni sauti ya miguno. Nikachungulia kwenye mlango nikamwona Dani akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Nilivyotupa macho kifuani kwake nikakuta chuchu ndogo nzuri zilizotuna vizuri. Wabongo wanasema chuchu konzi. Nilishtuka pale nilipomwangalia kiunoni kwake, alikuwa na sehemu tatu za haja, yaani ya ile ya kawaida ya kila binadamu anayo, ya kike na ya kiume. Nilivyomwangalia zaidi nikagundua ile ya kiume haifanyi kazi, imelala tu. Nilijiuliza maswali, inakuwaje binadamu wa kawaida ana sehemu tatu? Wakati huo Dani aliendelea na ule mchezo wake mchafu wa kujichua kwenye papa yake. Kitendo kile kilinisisimua sana na nikajikuta naanza kumtamani. Nikajipa moyo nikaingia ndani. Ile nafika tu, kwa aibu aliyokuwa nayo aliwahi kujifunika chini ili nisione. Hakujua kumbe mwenzake nilishamlia chabo kitambo tu. Nikamuuliza, kwa nini unajitesa hivyo? Nilimuuliza, hakunijibu kitu zaidi ya kunionea aibu. Nikapepesa pepesa macho nikaiona tiketi yangu kwenye kona ya kitanda zilipokuwepo zile chupi na sidiria. Wakati naondoka nilishangaa na niita jina langu lililokuwa naitwa utotoni. "Babu, njoo basi unimalizie, mwenzako nina hamu." Nilishtuka sana kusikia hilo jina. Nikakumbuka nipo hosteli. Tena nikikutwa itakuwa kesi kubwa. Nikaondoka zangu bila kumsemesha kitu. Nilijikuta najawa na maswali mengi yasiyo na majibu. Nikiwa nipo kwenye korido naelekea chumbani kwangu. Nilipata wasiwasi zaidi pale nilipopishana na mtu akiwa amevalia taulo, akiwa amejifunika usoni. Nilipomwangalia vizuri sikuweza kumtambua ni nani, ila nilistaajabu kumwona akielekea chumba cha Dani. Nikajisemea huyu jamaa lazima akamle, maana nimemwacha na mihamu huyo. Nikaingia zangu ndani nikajitupa moja kwa moja kitandani, nikapitiwa na usingizi. Lakini cha kushangaza, usiku wakati nimelala, nilishangaa kumuona msichana akiwa mbele yangu akiwa amevalia kanga moja. Waswahili wenyewe wanasema kanga moko. Nikamuuliza, "Wewe ni nani?" Kabla hajanijibu alinifuata pale kitandani akaniziba mdomo na kuniambia, "Tulia handsome boy wangu, nimeteseka sana juu yako mpaka leo hii nimefanikiwa kuingia kwenye hosteli yenu.
Tumepishana hapo nje. Nilikuona unatoka ndani kwa Dani, vipi hujamfanya chochote? Nikamjibu sijafanya naye chochote. Akafurahi sana kusikia sijafanya naye chochote. Akaendelea kuongea, nakupenda sana handsome boy toka ile siku ya kwanza nilipokuona pale kanisani. Siku gani? Siku ile ya ndoa ya kaka yangu, nilitokea kukupenda sana handsome boy. Nikamuuliza, siku ya ndoa? Ndoa ipi? Maana nimehudhuria ndoa nyingi. Ukumbuke mwezi wa 6 tulikuwa na ndoa ya mtoto wa jaji mkuu, ilifanyika hapa kanisani kwenu. Sikuwa na la kusema, nilibaki tu namsikiliza nikiwa tayari nimeshamkumbuka. Mimi ni mtoto wa mwisho wa jaji mkuu, naitwa Manka, nasoma Tanzania. Kusikia nasoma Tanzania nikajikuta na furaha na kujisahau kabisa. Tukaanza kuzungumza huku akiwa ananipapasa kifua changu. Nilikosa hata nguvu ya kumsukuma shetani yule, maana sijazoea kufanya ujinga kama ule. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mizuka ilipanda. Ukiangalia bado nilikuwa kijana na nilifungiwa ndani miaka 5. Simjui hata msichana tena na midadi. Tunajua hizi story nilikuwa nazisikia tu kwa rafiki zangu ambao walikuwa wanarudi makwao likizo zikiisha. Story zao zilikuwa ni mademu tu muda wote. Mimi nilikuwa tu nakaa kimya na wasikiliza. Walikuwa wananionaga bwege sana kutokana na ukimya na upole wangu. Ila kwa wakati huu sikutaka kuonekana bwege. Nikaanza kumchezea chuchu zake zilizokuwa zimesimama kama vifuu vya nazi. Sikukaa kizembe, nikatoa ulimi wangu faster. Mtoto akaudaka, akanipa juisi tamu ambayo ladha yake haielezeki. Mtoto alianza kutoa miguno. Ah, jamani handsome boy wangu, mimi tayari nitie basi. Alianza kugugumia, mtoto anautaka. Alitoa miguno ambayo ilizidi kunipandisha hasira. Mara nguo zote nilikuwa sina, yani sikuelewa hata nguo nilivua saa ngapi. Ile anataka tu kumuingiza nyoka pangoni, tulishtushwa na sauti ya mlezi iliyokuja kunigongea na kuniambia, jiandae saa 11 hii twende uwanja wa ndege. Alisikika sauti kwa nje huku akiniambia ananisubiri nje. Nikawa sina jinsi, Manka alinisihi sana nisiondoke, nimuingize hata kichwa tu, lakini nilishindwa maana nilikuwa nimeshachelewa airport. Nikambusu kwenye shavu na kumwahidi tutafanya siku nyingine tukikutana. Aliitikia kishingo upande na kuniambia, please handsome boy, usinisaliti huko uendako na mimi nakusubiri wewe tu. Nikajiandaa haraka haraka, nikachukua begi langu tayari kwa kuelekea getini kukutana na mlezi ambaye atanisindikiza mpaka uwanja wa ndege. Wakati ule anatoka, nilipita kwenye chumba cha Dani ili nimwage. Nilipofika mlangoni nilishangaa kumuona Jose akitoka na taulo chumbani kwa Dani. Kibaya zaidi, Jose alishindwa hata kunitazama usoni kwa aibu. Nikawa sina cha kufanya, nikamwaga na kuwahi getini. Nikamkuta mlezi yupo kwenye gari, nikamsalimia lakini hakuniitikia. Nilijiuliza sana lakini sikupata majibu. Na maana kaniona au? Maana sio kawaida ya mlezi wangu ambaye nimeishi naye kwa miaka 5, leo hii ananichunia. Akawasha gari tukaondoka. Tukiwa njiani akaniambia, sikia Kenny, wewe ndiye kijana tunayekutegemea ambaye utaokoa shirika letu. Naomba ukajiangalie sana huko uraiani, pia ujichunge na wasichana. Nilimsikiliza kwa umakini sana, nikamwelewa, lakini nilishtushwa na maneno aliyonimalizia. Huwezi kupinga ukweli, kama umeteuliwa umeteuliwa tu, hata ufanye nini lazima uje utumikie kanisa. Mwisho tukafika uwanja wa ndege, zikiwa zimebaki dakika 30 tu ndege kupaa angani. Tulipitiliza moja kwa moja mpaka mapokezi kukamilisha utaratibu wote wa safari. Nikapokelewa na mfanyakazi mmoja wa ndege na kunipeleka kwenye ndege. Moyoni nikiwa na furaha sana ya kutaka kukutana na wazazi wangu. Mlezi wangu alinipa kiboksi, akaniambia nisifungue mpaka nikifika Dar. Nikapokea na kuingia ndani ya ndege. Siti yangu ilikuwa upande wa dirishani, lakini nilivyofika pale nilishangaa kumkuta binti mrembo sana. Nikamwonyesha tiketi yangu huku nikimpa ishara anipishe. Alionekana binti mwenye dharau na jeuri. Alinitazama kuanzia juu mpaka chini kisha akanifyonza mchiu. Nilishikwa na ghadhabu, nikataka nimnase makofi. Nikaona mabodyguard wawili wakaja. Nitoleeni kinyago hichi, aliongea yule binti. Nikaanza kuwaeleza wale walinzi wa yule binti jinsi ilivyokuwa, uzuri wake walikuwa waelewa. Wakaniambia tu kistaarabu, kijana, epusha shari, maana huyu binti ni mtoto wa waziri mstaafu wa Rwanda, anaelekea Tanzania kwenye makongamano ya vijana, na hii ndege ilikodiwa kwa ajili yake. Ana maamuzi ya kuketi popote atakapo. Nikaitikia kwa ishara, nikakaa zangu kwenye siti ya pembeni. Alikuja mhudumu wa ndege akatoa maelezo, akatutakia safari njema. Kile kitendo cha mimi kukaa siti ya pembeni ya dirisha kiliniuma sana. Nilitamani sana nichungulie nje nione uzuri wa nchi ya Rwanda. Ndege ilianza kupaa na kuelekea Tanzania. Nikiwa njiani nilipitiwa na usingizi.
Na ile nakuja kushtuka nilijikuta nimelala kifuani kwa mtoto wa waziri. Nilimwomba samahani maana nilijua hapa kifuatacho ni matusi na vibao. Nashangaa alinichangamkia na akaanza kujitambulisha. Naitwa Seth, ni mtoto wa waziri mkuu mstaafu, naelekea Tanzania kwenye kongamano la vijana litakalofanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa St. Peter. Naitwa Kenny, ni mseminari, naenda likizo. Nilitoa maelezo mafupi kwa sababu sipendi kuzoea watoto wa kike. Tuliendelea kupiga story na tukajikuta tumejenga urafiki tayari. Akaniomba tuwe pamoja kwenye kongamano hilo la siku 3. Hilo halitawezekana kwa sababu kuna shangazi yangu anakuja kunipokea. Nitakaa kwake kwa wiki 2 alafu nitaenda kuwasalimia wazazi, maana sijawaona kwa miaka 5. Kusema ukweli, Seth alionyesha kunipenda mpaka akaanza kunirembulia na hata kunipa romance tena pale pale kwenye ndege. Tulishtushwa na sauti ya mhudumu wa ndege akitangaza bado muda mchache ndege itatua. Kutokana na uchovu nilihitaji kwenda msalani kupunguza maji kidogo. Wakati naenda nilishangaa kumuona Seth akiwa nyuma yangu na alinifuata. Nikamuuliza, vipi, unaenda wapi? Naenda toilet, alinijibu. Nilitabasamu tu, muda huo mabodyguard wanatukodolea macho tu. Tulipofika nilishangaa kumuona Seth anapitiliza kuingia choo cha kiume na akatoa ishara nimfuate. Ile nafika tu alinidaka juu kwa juu akaanza kunipa denda. Siku sita nilimpa ushirikiano mpaka nikaona mtoto analegea ile mbaya na yupo tayari kwa ajili ya mechi. Nikashusha suruali yangu chini ili nimpe dozi. Ghafla nilishangaa kuona ndege ikienda chini. Kumbe tulikuwa tumeshafika Dar, nilijisemea nikiwa napandisha suruali yangu. Sisi alichukizwa sana na kitendo kile, ila hakuwa na cha kufanya. Tuliahirisha ule mchezo tuliokuwa tunaufanya na kurudi kwenye siti. Baadhi ya abiria na wahudumu kwenye ndege walitukodolea sana macho huku wakikonyezana na kutunyoshea vidole. Nilijisikia aibu sana, ukiangalia sijafanya chochote. Ndege ilisimama na abiria wakaanza kushuka. Seth alikuwa bado anamzuka. Akaniambia tukishuka hapa twende hotelini moja kwa moja. Nikamwambia kwa hilo halitowezekana sababu mjomba anakuja kunipokea. Nitafikia kwanza kwake kisha nitaenda kwetu nilipozaliwa Iringa kuwaona wazazi wangu, maana mimi ndo mtoto wa pekee. Seth alikasirika sana na kuanza kuniambia, kwa nini unategemea hizi hamu ulizonipandisha nani atazishusha? Sikumjibu kitu, nikabaki kumtizama tu. Hakunisemesha kitu zaidi ya kutoa machozi. Sikujali. Nikachukua begi langu na kuteremka kwenye ndege. Nilifurahi sana kumwona mjomba na familia yake wamekuja kunipokea. Nilifurahi sana kukutana nao na tulisalimiana, lakini wakati ule anajiandaa kutoka airport nilishangaa kumwona Seth akiwa na lile boksi alionipa mlezi na akanipa ishara nimfuate. Nilipofika pale akaniambia, ukitaka nikupe boksi lako njoo Holena Hotel leo usiku saa 2 umalizie hamu ulizonipandisha. Nikawa sina jinsi, nilimuitikia kwa ishara, nikamwambia sina nauli, akanipa shilingi 300,000. Utatumia kama nauli na ole wako usije, nitakusababishia kesi ambayo. Tulikatishwa maongezi na mtoto wa kike wa mjomba aliyekuja kunifata na kuniambia, binamu twende, maana baba na mama leo wanasafiri, usije ukawachelewesha. Nikaachana na Seth, lakini alikuwa tayari ameshanipa maelezo yote na chumba atakachokuwepo. Tulifika kwenye gari na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa mjomba. Nilishangaa tumeingia kwenye bonge la nyumba. Binamu akaniambia, karibu, hapa ndio nyumbani kwetu, tutakuwa wote hapa. Walikuja wafanyakazi wawili wa kike wazuri balaa, wakanisaidia kubeba mabegi na kupeleka ndani. Lakini nilishangaa kumwona mjomba akiwa na masikitiko makubwa, huku nikimwona machozi yakimlengalenga. Kidume nikajitutumua, nikamuuliza, mjomba vipi? Mbona unaonekana hivyo? Akaniambia twende ndani anielezee. Nilishtuka sana kusikia hivyo, ila nikasema anyway, ngoja nimsikilize, maana ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Tulipofika ndani tulikaa na mjomba, akaanza kuniambia, kila nikutazamapo wewe naona sura ya dada yangu, huku akitokwa na machozi mengi. Mjomba, mbona sikuelewi? Unamaanisha mama yangu hayuko tena duniani? Ndiyo, alifariki miaka 3 iliyopita katika ajali ya gari akiwa na baba yako na mdogo wako wa mwisho. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilisimama ili nitoke nje, nikajikuta naishiwa nguvu na kupoteza fahamu pale pale. Sikujua ni kitu gani kiliendelea. Nilikuja kuzinduka saa 12:30 jioni. Nilipofumbua macho nilikutana na sura ya yule mtoto wa mjomba anaitwa Erika akiwa ananipepea. Niliamka kitandani na kumuuliza, mjomba na shangazi wako wapi? Si nilikwambia muda ule kwamba wanajiandaa na kusafiri, wameenda South kwenye sherehe ya rafiki yao. Nikajikuta nalopoka maswali mengi. Wanarudi lini?
Na kwa nini hawajaniaga? Kaburi la mama yangu na baba yangu lipo wapi? Kwa nini hamkunipa taarifa? Yalikuwa maswali mengi yanayohitaji majibu marefu, lakini Erika alishindwa kuyajibu. Akabaki ananionea huruma tu na kuniambia, usijali, baba amesema utaishi hapa na atakuchukulia kama mtoto wake.